Naomba nimshukuru Mungu na tuendelee. Baba Mungu, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu uliye hai, nina kila sababu ya kukutukuza na kukuishia wewe uketie milele zote mahala pa juu sana palikotukuka. Sante kwa ajili ya kila mmoja ambaye ametega masikio yake, ambaye amefungua mtandao wake kusikiliza somo hili. Mungu kamjalie kibali, mpe neema, mpe ufahamu wa kutambua na kuelewa kama uishivyo na kama upendavyo Mungu. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini, amen. Mtu wa Mungu, leo ni siku nyingine tena ambapo napenda tuendelee na somo letu linalosema moto wa madhabahu, lakini kuna kitu kingine pia ambacho Roho imenisukuma kuendelea nacho siku ya leo. Leo nitapenda nikuelezee kitu kinachoitwa muda. Muda ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu yote yamefungwa kwenye kitu kinachoitwa muda, na muda peke yake ndipo kuna mafanikio ya mtu kukua kiroho na mtu kukua kimwili, na ndani ya muda ndipo kuna baraka za mtu kiroho na kimwili. Na katika somo langu hili la muda leo nitazungumza kama utangulizi. Katika muda umegawanyika sehemu kuu tatu. Kama nilivyokuambia, maisha yote ya mwanadamu yamefungwa kwenye kitu kinachoitwa muda. Sehemu ya kwanza ambapo mtu amefungwa katika muda ni mtu kutokuwa na muda na Mungu. Kitu cha kwanza kwenye muda, lazima mtu uwe na muda na Mungu. Muda na Mungu. Katika muda na Mungu kuna vipengele vikuu vitatu. Muda na Mungu, kipengele cha kwanza, kuwa na muda wa kulisoma neno la Mungu. Kwenye muda na Mungu, kitu cha kwanza, mtu unatakiwa uwe na muda wa kulisoma neno la Mungu, kutafakari lile neno unalolisoma, kusoma Biblia. Bwana Yesu atusaidie sana. Na tunapojifunza habari za muda na Mungu, neno la Mungu ndicho kitu cha kwanza ambacho Mkristo yoyote anatakiwa kujua. Na kitu cha pili kwenye muda na Mungu, kuna muda wa kumuomba Mungu sana. Unatakiwa upate muda wenye utulivu, muda uliotulia. Tenga muda wako kwa ajili ya kumuomba Mungu. Bado tuko kwenye pointi namba 1 inayosema muda na Mungu. Hivi ni vipengele katika muda na Mungu. Kipengele cha kwanza nimekuambia muda wa kusoma neno la Mungu, lakini pia inatakiwa uwe na muda wa kumuomba Mungu. Maombi ni muhimu sana kwenye maisha ya mtu. Maombi ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya Mkristo. Leo wengi hatuna muda na kuomba. Hatujatenga muda wa kumwomba Mungu. Unaweza ukasema kwamba ninatenga muda wa kumwomba Mungu, ninaombea nini? Pendo, una vitu vingi sana vya kuomba. Dunia yetu tulio nayo sasa hivi ina muda mchache sana. Kuna watu wengi hawajafikiwa na neema ulionayo wewe Mkristo. Leo unatembea, unakula, unashiba, unafanya kile unachojisikia wewe. Kuna watu wanateseka, wanatabu, wanatamani kumjua Mungu kama unavyomjua wewe. Kuna watu wanatamani wapate neema kama ulionayo wewe, lakini umeshindwa hata kupiga goti chini na kumwambia Mungu akumbuke. Kuna watu wana matatizo, familia yako pia ina matatizo, umeshindwa kuomba. Ukristo wako haujaimarika, umeshindwa kumwomba Mungu. Kwa hiyo tunapozungumza muda wa kumwomba Mungu, kuna vitu vingi sana vya kukaa chini, mtu unaomba, unamweleza Mungu nini cha kufanya. Kipengele cha tatu katika habari za muda na Mungu, muda wa kutumika vema katika kile alichokupa Mungu.
Tunajua watu wana karama, wengine wana huduma, wengine wana kazi mbalimbali ndani ya kanisa, wengine ni viongozi, wana uongozi tofauti tofauti ndani ya kanisa, wengine wana vipaumbele fulani ndani ya kanisa ambavyo Mungu amewapatia. Ni wafanya usafi, ni wana praise, ni wahudumu wa kanisa, ni mashemasi, ni wazee wa kanisa. Unatumikaje katika kile ambacho Mungu amekiweka ndani mwako? Katika kazi aliyokupa Mungu, unatumika vipi? Tumika vyema, kwa sababu katika habari ya muda na Mungu kuna hivyo vitu vitatu. Bwana Yesu atusaidie sana. Jambo la pili katika utangulizi ninapozungumza habari za muda, muda na familia. Lazima Mkristo au mtu yoyote unayonisikiliza unatakiwa uwe na muda na familia yako. Kumbuka katika vitu hivi vitatu, cha kwanza ni muda na Mungu, cha pili muda na familia yako. Uwe ni mwanafunzi, mwanachuo, uwe primary, uwe sekondari, uwe na shughuli zako mbalimbali, lakini tambua ya kwamba kuna wakati unatakiwa uwe na muda na familia yako. Baba, unatoka kazini, kuna wakati inabidi uwe na familia yako. Mama, unatoka kazini, kuna wakati inabidi uwe na familia yako. Tenga muda wa kuzungumza na watu wako. Tenga muda wa kuzungumza na wazazi wako. Ni mwanachuo, likizo yako unaitumia vipi unapopewa likizo? Unatumia likizo kwenda kwa marafiki? Unatumia likizo kwenda kwa marafiki zako wapi na wapi? Lakini ndiyo muda sahihi wa wewe kurudi nyumbani ukakaa na familia ukajifunza mengi kutoka kwa wazazi wako. Ni baba wa familia. Je, umetenga muda gani wa wewe kukaa na familia yako? Umeokoka, unafundishaje watu wako njia iliyo sahihi? Unafundishaje familia yako mambo yaliyo sahihi? Mungu wetu ni mwaminifu sana. Anapoyaleta haya kwetu, anataka tutoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yamkini kuna vitu vimepungua kwenye maisha ya watu. Neno linapokuja halikosei. Tenga muda wa kuzungumza na familia yako. Tenga muda wa kuzungumza na watoto wako. Tenga muda wa kuzungumza na mke wako. Mjenge familia iliyo bora katika Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika swala hili la familia ni sehemu ya pili na sio ya kwanza. Tenga muda wa kukaa na familia yako, kuieleza maneno ya Mungu, kuiweka kwenye utaratibu unaotaka Mungu. Wewe ni mwanafunzi, kaa na mama yako na baba yako, waeleze, baba anahitaji kufanya hiki na hiki na hiki na hiki, wakufundishe jinsi gani ya kuishi katika ulimwengu huu, ukuwe ukimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunapozungumza swala la muda na familia, huwezi kuchukua muda wa familia ukauleta kwenye muda wa Mungu. Muda wa Mungu unabaki kuwa muda wa Mungu, muda na familia utabaki kuwa muda na familia tu. Na unapokuwa na muda na Mungu, usichukue stresi za familia ukazileta kwenye muda wa Mungu. Nisikilize. Unapokuwa na muda na familia, usichukue stresi za changamoto ya kazi ya Mungu ukazileta kwenye familia, huwezi kutengeneza. Bwana tusaidie sana. Muda wa Mungu, fanya kazi ya Mungu. Ukichukua stress za familia ukazileta kwenye muda wa Mungu, wakati unaomba, wakati unasoma neno la Mungu, hilo neno haliwezi kwenda kichwani, wala hayo maombi hayawezi kwenda popote. Lazima upotee connection yako na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitu cha tatu kwenye habari za muda, nimekwambia ninazungumza tangulizi. Kitu cha tatu kinasema muda na pesa au muda na kazi. Nimekwambia kitu cha kwanza, muda na Mungu.
Baada ya muda na Mungu kuna muda na familia, na baada ya muda na familia kuna muda na pesa au muda na kazi. Muda ambao ni muda wa kazi. Nisikilize kijana, nisikilize mama, nisikilize baba. Muda wa kazi sio muda wa kwenda kumtembelea rafiki yako. Muda wa kazi sio muda wa kwenda kupiga stori kwa shoga yako. Muda wa kazi sio muda wa kuanza kujua fulani alisema nini. Ni muda wa kutafuta pesa. Ni muda wa kukaa bize kutafuta pesa. Bwana Yesu atusaidie sana. Muda wa kazi au muda wa kutafuta pesa ni muda sahihi ambapo mtu inabidi ajishughulishe, akili yake ifanye kazi vyema, ufahamu wake uwe makini kuhakikisha kile anachokifanya. Mshangae sana rafiki yako anayekuja kukutembelea wakati wa kazi yako, anakuja kukupigisha stori ofisini kwako, hana kazi za kufanya. Unamtembeleaje rafiki yako? Yuko ofisini, wewe unaenda kupiga stori ofisini kwa ndugu yako, unaenda kupiga stori ofisini kwa mwenzako. Muda na kazi ni muda wa kufanya kazi. Biblia iliposema asiyefanya kazi na asile, Biblia katika maneno haya ya Mungu ni maneno ambayo Biblia ilizungumza kwa maisha ya mtu, kwa sababu maisha ya mwanadamu kama yamefungwa katika muda, tambua kwamba kazi nayo imefunga maisha ya mtu. Lakini ndio maana tunajifunza tuwe na muda, na katika muda huu wewe unapojifunza muda, tenga muda wako na Mungu. Kazi zimekuwa zimemiliki watu, wameshindwa kuwa na muda na Mungu. Kazi zimemiliki maisha ya mtu sana kuliko mtu kuwa na muda na familia. Kazi imemiliki maisha ya mtu, mtu ameshindwa kutafuta Mungu, kuwa na muda wa kusoma neno, kuwa na muda wa kumwomba Mungu, kuwa na muda wa kuifanya kazi ya Mungu kwa karama na huduma alizopewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Muda wa kazi ni wa kazi, usichukue mambo ya familia, muda wa familia ukauleta kwenye kazi. Tenga muda wako, zungumza na familia kwenye muda wa familia. Acha kuchukua stress za familia ukazileta kwenye kazi, na usichukue stress za kazi ukazileta kwenye muda wa familia. Unapozungumza na familia, kuna vitu unatakiwa vitengeneze na familia kwenye muda wa familia. Muda wa kazi, kuna mambo ya kazi inabidi uyatengeneze kwa muda wa kazi, lakini kuna mambo ya Mungu yanayotakiwa yaende kwenye muda wa Mungu na sio muda wa wewe kufanya vitu vingine. Bwana Yesu tusaidie sana. Kwa hiyo tunapojifunza habari za muda, na tutakapoendelea kujifunza habari za somo la muda, zingatia vitu hivi vitatu, kwamba natakiwa niwe na muda mara tatu: muda na Mungu, muda na pesa, muda na familia. Na katika vitu hivi vitatu, kinachoshika namba moja ni muda na Mungu, cha pili muda na familia, muda na kazi ni kitu cha tatu. Tumeshindwa kuweka familia kwenye maadili, tumeshindwa kuweka familia kwenye utaratibu, kwa sababu ni watu ambao hatuna muda, hatujatenga muda na familia, kuzungumza na familia, hatujatenga muda maalum wa kuifanya kazi ya Mungu. Yani tunaenda holela holela, yani ni vile lilipokuja likakukuta hapo hapo, na unataka uendelee hapo hapo, kwamba limenikuta muda huu, nilikuwa ninafanya kazi hii, nafanya kazi ya Mungu, limekuja swala la kazi, nataka ni solve swala la kazi kwenye muda wanafanya kazi ya Mungu. Ina maana kazi ya Mungu kwako inafeli, unaingiza mambo ya familia, ina maana mambo ya Mungu yanafeli kwa sababu unaingiza ya familia. Bwana Yesu atusaidie sana.
Nikirudi tena kuendelea, nitakupa vifungu kadhaa na nitakupa mifano fulani fulani kwenye Biblia. Tutaangalia maandiko, jinsi watu walivyotengeneza muda, jinsi watu walipofanya mambo yao kwa muda sahihi na wakati sahihi. Bwana Yesu tusaidie sana. Na walifanikiwa na waliendelea na walimuona Mungu. Kila kitu kina utaratibu, kila kitu kipo chini ya mipango. Bwana Yesu atusaidie sana. Tutaendelea.